Viongozi wetu, waheshimiwa madiwani, ninyi mnasimamia halmashauri zenu. Nimefurahi kuona tuna mwakilishi wa RAS lakini pia wa DC. Tumeshazungumza, waheshimiwa viongozi wangu, ninyi mashahidi kwamba kwenye mitaa yenu hakikisheni mnakuwa na viwanja vya michezo, mnavitenga, mnavilinda, havivamiwi kama vipo, lakini mnaviendeleza. Umeona chini ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, mama yetu, amesisitiza siku zote kwamba tushiriki katika mazoezi, na kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi tufanye mazoezi. Wananchi hawataweza kushiriki kama hakuna miundombinu. Waheshimiwa madiwani, simamieni hili. Wenye viti wetu wa mitaa, simamieni hili. Ipo kwenye ilani, lakini ipo kwenye sera yetu. Lakini pia jukumu la kujenga hivi viwanja si vya Wizara ya Michezo tu. Sisi tunahangaika na timu za kitaifa, lakini ninyi humu kwenye halmashauri zenu mnapaswa kutenga fedha za maendeleo kwa ajili ya viwanja. Umeona watoto wetu wanacheza kwenye ile vumbi, akidondoka anaumia nini? Magoti, si ndio? Lazima ataumia. Akislide tu kidogo, magoti yale yanachubuka. Jambo hili kulifanya ni kitu kidogo tu. Wanamtaa wanaweza wakapanda majani pale, wakapanda ukoka pale, ukasaidia.
Kama Jumuiya ya Umoja wa Wanawake Tanzania wilaya ya Moshi mjini, tumeshaanza jitihada hizi za kuwaunganisha wanawake wa Moshi na mkoa wa Kilimanjaro kwa ujumla ili tuwe na nguvu moja katika kufanya shughuli zetu za kiuchumi ambazo ndio nguzo imara katika kukuza uchumi wa taifa. Kwa umoja na mshikamano tulionao, ni matumaini yangu tutafanya mambo mengi na makubwa kuhakikisha tunaisaidia serikali katika kuwaletea wananchi wake maendeleo. Binafsi nikiwa kama mwenyekiti wa jumuiya ya UWT katika wilaya ya Moshi mjini, nitahakikisha haki na maslahi ya wanawake wa Moshi mjini dhidi ya dhuluma, manyanyaso ya ukatili au ubaguzi wa aina yoyote, kwani lengo la serikali pia ni kuona mtoto wa kike anapata haki na anawezeshwa kufikia malengo yake.
Viongozi wa chama Moshi mjini tunawaunga mkono kwa 100% wanawake wote ambao wako tayari kushirikiana na UWT wilaya kwa ajili ya kuwajengea uwezo wa kina mama wanawake wetu. Mfano, lakini pia Mheshimiwa Waziri, tukiwa pale ofisini kuna jambo umesema, naomba nilikazie kwamba sasa kwenye maeneo mengi ambayo tunapima viwanja, swala la michezo haliangaliwi, halitengewi maeneo ya kutosha kwa ajili ya michezo. Sasa niwaombe viongozi, mwakilishi wa RASI upo, mwakilishi wa DC upo, kwenye bajeti zinazokuja vishaurini vyombo vyenu, bajeti ya michezo ipewe priority inayofaa ili kuibua michezo kutoka kwa vijana wetu ambao wengi wana uwezo mkubwa wa michezo, lakini wakachezee wapi ndio tatizo. Kwa hiyo nilikuwa naomba sana kwenye bajeti zenu safari hii zizingatie hilo, na naomba waziri, ukitaka kwenye taarifa yako ulisisitize hili kwa sababu ni jambo muhimu sana kwa manufaa ya michezo.